Mawasiliano na fasihi. Daktari Suzy pia ni mwanaisimu shupavu katika fonetiki na fonolojia, mofolojia, sintaksia, semantiki, pragmatiki na isimu jamii. Ameandika machapisho ambavyo ni vitabu kwenye sura, kwenye vitabu na makala kwenye majarida. Amehariri na pia kuandika hadithi fupi katika Taswira ya Maisha na Hadithi Nyingine, toleo la sita, kwenye wasifu wa Timothy Omusikoyo Sumba ambaye pia alikuwa ni mhadhiri wetu kwenye kikao chetu kilichopita. Na mbali na Chuo Kikuu cha Kenyatta, Bi Sumbi pia amefunza Moi University, amefundisha Daystar University, Laikipia University, Kenya Methodist University, Catholic University of East Africa na Chuo Kikuu cha Howard huko Marekani. Isitoshe ni mkurugenzi wa Tunu Publishers na ni mlezi wa Chama cha Kiswahili cha Chuo Kikuu cha Kenyatta Bewa la Mombasa. Kwa hivyo asanteni sana, karibu. Ningependa kukupatia fursa daktari wetu ajitambulishe vizuri na tuanze rasmi na kikao hiki. Karibu daktari.
Asante sana Alia, nashukuru kwa siku ya leo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tulipanga na Mwenyezi Mungu ametupa mtandao, na pia nashukuru kwa kuwaeleza wasikilizaji kunihusu.
Ambia mzazi wako tuko Chukua hotspot zako ama ni.
Nafikiri sasa tunaweza kuanza kwa kuangalia mada yetu ya leo, na kabla ya kuangalia mada, pia ningependa kuwashukuru wote ambao wamejumuika nasi katika siku ya leo. Inamaanisha kuwa tuna waandishi wengi katika kongamano la leo ambao najua wengine tayari ni waandishi na wengine labda wangependa pia kujua zaidi, kwa sababu kila uchao tunakuwa na waandishi chipukizi na pia tunakuwa na waandishi ambao tunaweza kusema kuwa wamebobea. Kwa hivyo ningependa kuwasilisha kwa kutumia slide au PowerPoint. Kwa hivyo wacha niiweke, kwa sababu najua kuna wale ambao wanakumbuka kwa urahisi kwa kusikia tu, na kuna wengine huwa wanakumbuka yale ambayo yapo kwa kuyaona. Kwa hivyo ikiwa unaona utaniambia.
Ndiyo daktari, tunaona.
Oh, mnaona vizuri sana. Kwa hivyo kama mlivyoelezwa, naitwa Suzy Nadama Sumbi na mimi ni daktari na nafunza katika Chuo Kikuu cha Kenyatta, na mada yetu hasa inahusu hadithi fupi, na tunapozungumzia hadithi fupi hapa tunaangalia tanzu, ni utanzu wa fasihi, kwa sababu tuna riwaya na vile vile tuna novela. Kwa hivyo nitaenda moja kwa moja kueleza dhana ya hadithi fupi. Tuendelee. Kwa hivyo hadithi fupi ni mtungo mfupi wa kinathari na mara nyingi hushughulikia swala kuu, swala moja kuu, na huwa na wahusika ambao hawakuzi kwa kina ama kwa kikamilifu, kwa upana ama hawakuzi kikamilifu. Na ni vizuri kutaja kuwa unapoandika hadithi fupi, kumbuka hadithi fupi husomwa kwa kikao kimoja. Kwa hivyo pia wewe kama mwandishi itakuwa vizuri wakati ambapo unaandika hadithi fupi uweze Pia kwa kikao kimoja, kwa sababu wakati mwingine unapoandika na ukawacha kuandika, utapata kuwa kuna maswala ambayo utayasahau, na katika hali hiyo ndio wakati mwingine unapata kuwa mtu ameandika hadithi fupi ambayo inaonekana kama riwaya, sababu labda alianza vizuri, lakini katika hali ya kuandika na kuacha, mtu anaanza kupanua mandhari, anaanza kupanua wahusika na inaharibu hadithi fupi, ukapata kuwa labda una hadithi fupi ambayo sasa ni novela au riwaya. Na historia ya hadithi fupi ambayo nitaeleza hapa si pana. Kimsingi hadithi fupi inahusishwa zaidi na mtunzi na mhakiki wa Kimarekani ambaye anaitwa Edgar Allan Poe. Na Poe anachukuliwa kama mwasisi wa utanzu huu pamoja na mhakiki ambaye anafahamika kama Matthew Brander, ambaye inaaminika ndiye alitumia neno la Kiingereza short story ama hadithi fupi mara ya kwanza. Na msingi wa utanzu wa hadithi fupi unahusishwa zaidi kama nilivyosema na huyu Edgar Poe. Kwa hivyo ni muhimu kutambua hilo, na labda niseme tu kile cha muhimu unapozungumzia hii historia, kumbuka hadithi fupi ilianza kama ngano ama kama mawasiliano tu ya kawaida tu, na katika hali hiyo ndio tukaanza kuwa na hadithi fupi ambayo iliandikwa na waandishi mbalimbali. Kwa hivyo kwa leo, kama mwandishi lazima kwanza ujue sifa za hadithi fupi, na jambo la kwanza muhimu ni kuwa hadithi fupi ni fupi. Kwa hivyo unapoandika, hakikisha kwamba unatumia aghalabu maneno kati ya 2500 na 3500. Lakini suala hili la urefu, kumbuka, lina utata, kwa sababu kuna wengine wanasema kuwa ukiandika hadithi fupi iwe na maneno 7500. Wengine wanasema kuwa ukikuwa na hadithi fupi kuwa na maneno 10,000. Lakini la muhimu, kumbuka, hadithi fupi ina mambo mengine ambayo inafanya kuwa iitwe fupi. Kwa hivyo swala la ufupi ndiyo ni la muhimu, silisahau, na kuna masuala mengine pia ambayo tutajadili baadaye, baada ya kujadili swala hili la ufupi. Kwa hivyo mwandishi wa hadithi fupi humwelekeza msomaji moja kwa moja kwenye msuko wa hadithi, kwa sababu hana muda wa kuweza kueleza mambo mengi, hamna wakati wa kuweza kueleza mambo mengi. Kwa hivyo anza mara moja kwa kueleza hadithi yako fupi mara moja, kwa sababu hauna muda mwingi. Kwa hivyo kwenye maelezo ya ufunguzi, ingia moja kwa moja kwenye hadithi fupi ambayo unaandika. Kwa hivyo kuna huyu mwandishi Poe, Edgar Poe, ameandika hadithi fupi kwa mfano kama The Murderers of Rue Morgue, The Fall of the House, lakini utapata kuwa hadithi hizi ni ndefu hata kuliko baadhi ya riwaya tunazojua. Kwa hivyo ndio maana nikasema kuwa hii kipengele cha urefu kina utata, sababu ukisoma hadithi hizi fupi ni za Kiingereza utapata kuwa ni refu kiasi kuliko zile ambazo tumezoea. Kwa hivyo swala la ufupi, ingawa nimesema maneno 2500 hadi 3500, ni swala ambalo ni vizuri kutambua kuwa lina utata, kwa sababu kwingineko wanataka 3500 kama hapa Kenya 2500 hadi 3500, kwingineko watakwambia 7,000, kwingineko watakwambia 10,000.
Na kadhalika. Kisha swala lingine ama sifa nyingine muhimu ni ubanifu, na kanuni hii ya ubanifu imetawala sana katika hadithi fupi. Na tunapozungumzia ubanifu, kuna ubanifu wa aina mbalimbali ambao hujitokeza unapozungumzia hadithi fupi. Kuna ubanifu na uhusika, kuna ubanifu na mandhari, ubanifu na msimulizi, ubanifu na mdokezaji, kuna ubanifu na dhamira na kuna ubanifu na lugha ya mtindo. Kwa hivyo natumai Alia mnanisikia vizuri. Halo? Asante sana. Asante sana. Kwa hivyo ubanifu na uhusika. Kumbuka kuwa katika hadithi fupi tunapozungumzia uhusika hatuzungumzii hasa wahusika pekee. Uhusika ni swala pana. Je, hawa wahusika unawasawiri vipi? Unawapatia majina yepi? Kwa hivyo katika sehemu hii ningependa kusema kuwa ni vizuri kuwa na wahusika ambao labda unaweza tumia mbinu ya majazi na mbinu ya ulinganishi kuwasawiri, kwa sababu mara nyingi huna muda mpana wa kuwaeleza hawa wahusika, muda ni mfupi. Kwa hiyo kwa mfano nikimuita muhusika Bwana Tumbo, tayari kuna mengine umeanza kuyajua kumhusu. Tayari labda utafikiria huyu ni mtu ambaye labda ana tumbo kubwa. Kwa hivyo sihitaji kusema Bwana Tumbo alikuwa na tumbo kubwa, sihitaji kueleza hayo. Ama nikisema huyu ni muhusika vumilia, tayari umeanza kujua huyu ni mhusika ambaye kuna jambo ambalo aliweza kuvumilia ama mambo fulani aliyavumilia. Kwa hivyo tayari umeanza kupata mengi kwa mbinu hii ya majazi. Ama wakati unapomlinganisha muhusika na mwingine, tayari umeanza kupata mengine zaidi kumuhusu huyo muhusika. Kwa hivyo mwandishi analazimika kutumia mbinu ambazo zinamwezesha msomaji au mhakiki kuziona sifa za uhusika ambazo ni muhimu katika kuendeleza dhamira. Kwa hivyo wakati unaandika hadithi yako fupi, jaribu sana kutumia mbinu za kusawiri wahusika ambazo zitawatambulisha wahusika wako kwa haraka. Na vile vile wahusika katika hadithi fupi huwa si wengi. Kwa nini? Kwa sababu hauna muda mwingi wa kuwaeleza hawa wahusika. Kwa mfano, hadithi fupi tunasema wakati wake ni mfupi, waweza kuwa ni siku moja, na unajua katika siku, ikiwa utaandika mambo kuhusu siku, haitakuwa sawa na mtu ambaye anaandika mambo kuhusu mwaka mzima. Mtu ambaye anaandika mambo katika mwaka mzima atakuwa na mambo mengi, na ndio maana hadithi fupi tunaambiwa wakati wake ni mfupi. Kwa sababu gani? Sababu unaweza kuandika mambo ambayo yanahusu hata saa nzima, hata dakika, ama hata mwezi, au unaweza kuandika mambo ambayo yanahusu wiki. Sio kama katika riwaya ambapo una nafasi kubwa ya kuandika kwa mfano kuhusu mambo ambayo ni ya kipindi cha ukoloni. Kwa mfano kama ni kipindi cha ukoloni katika riwaya, una kwa mfano miaka 10 ya kueleza mambo ambayo yalitendeka, ama miaka 6 kueleza mambo ambayo yalitendeka. Lakini katika hadithi fupi una masaa, siku ama siku chache tu za kuelezea. Kwa hivyo hayo ndio yanafanya tunakuwa na haya ambayo tunazungumzia ya ubanifu wa uhusika na hata wahusika. Natumai tuko pamoja kufikia hapo.
Ndiyo, tuko pamoja.
Haya, vizuri.
Tuko pamoja.
Haya, asante sana.
Kuna ubanifu na mandhari. Mandhari ni nini? Mandhari ni mahali, wakati na hali ambapo tukio la kifasihi hutendeka. Na mara nyingi naambia wale ambao unafundisha kuwa ukiwa unaeleza matukio, sasa tuone mandhari ya mahali ni kama wapi? Nyumbani. Mahali kama wapi? Sebuleni. Mahali kama wapi? Sokoni. Wacha tuone mandhari ya wakati ambaye yanahusu siku, miezi, kipindi gani? Naweza tukasema kipindi cha wakati wa corona ama kipindi cha ukoloni. Huo ni wakati. Na mara nyingi waandishi wengi wanasahau mandhari ya hali. Mandhari ya hali ni muhimu sana, kwa sababu unapozungumzia hali, hali yaweza kuwa ni hali ya msimu, labda msimu wa mvua, msimu wa kiangazi. Hali pia yaweza kuwa ni kuhusu hali ya wasiwasi au hali ya furaha au hali ya huruma ama hali ambayo inaonyesha watu wameshangaa. Kwa hivyo wakati unazungumzia haya katika hadithi fupi, kumbuka katika hadithi fupi mandhari huwa ni machache na mafupi. Kumbuka tumesema wakati ni mfupi, kwa hivyo hutakuwa na wakati mwingi wa kueleza mandhari mbalimbali. Kwa hivyo kama ni tukio, kwa mfano katika Mwendawazimu na hadithi nyingine, ni diwani ambayo imeandikwa na Mwenda Mbatia, imehaririwa na Mwenda Mbatia. Utapata kuwa katika hadithi ya kwanza inazungumzia Mwendawazimu, na utapata kuwa mandhari yanayoelezwa pale ni mandhari ya mashambani na pia kuna mandhari ya mjini, na hayo pekee ndiyo yanajitokeza katika hadithi yote, kwa sababu kuna mzee Katola ambaye amestaafu, na mzee Katola sasa anaenda kupata pesa zake kule mjini, ambayo ni mandhari ya mjini. Bibi yake anamwambia kuwa ningependa nikusindikize ndio upate zile hela nikiwa na wewe, kwa sababu mjini kuna wezi, kuna wakora. Naye mzee Katola anasema hapana, mimi sihitaji kusindikizwa, nahitaji tu kuwa makini, niende na nirejee nyumbani. Kwa hivyo akaenda peke yake mjini, na kule mjini kuna watu walijua anaenda kupata zile hela zake za kustaafu ambao ni wakora. Kwa hivyo wakamuona ndio yule amepata senti zake, ameingia kwenye hoteli, sasa anataka kurejea nyumbani. Kwa hivyo wakati anapoingia kwenye matatu, anapitia na matatu ambayo anapitia njia ya Thika Road. Sasa anajipata katika matatu ambayo kumbe watu wamejua huyu jamaa ana Katola ana pesa na wanataka kumuibia. Kwa hivyo katika hali hiyo wanasema yeye ni wazimu, na wanaambia utingo, tungependa kumpeleka mgonjwa wetu pale Mathare. Unaona, yaani kile najaribu kusema mandhari hapa ni ya mashambani kule alikotoka tu na mjini, hatujaonyeshwa mandhari mengine hata kidogo. Kwa nini? Kwa sababu muda ni mchache. Kwa hivyo hauna wakati wa kueleza mandhari mengi ya kusema alisomea sijui shule gani huyu Katola, ama huyu Katola sijui alikuwa katika chuo fulani akaoa. Hakuna wakati wa hayo mandhari ya aina hiyo. Kwa hivyo katika hadithi fupi, kumbuka mandhari hayabadiliki badiliki sana kama vile katika novela na riwaya, kwa sababu wakati ni mfupi. Kumbuka hilo sana, wakati ni mfupi. Kwa hivyo huna wakati wa kwenda katika mambo mengi. Haya, jambo la tatu ni kuwa kuna ubanifu na usimulizi. Kumbuka katika hadithi fupi waweza kutumia usimulizi wa nafsi ya kwanza, waweza kutumia usimulizi wa nafsi ya pili, na vile vile unaweza kutumia usimulizi wa nafsi ya tatu. Kwa Mfano, unaposoma hadithi fupi nyingi utapata kuwa wale waandishi hutumia nafsi ya tatu. Alikuja, akasema, atarudi. Kwa hivyo unapata a ndio inatumika sana. Hiyo ni nafsi ya tatu. Nafsi ya kwanza ni pale ambapo mwandishi anatumia nafsi ya ni ama kiambishi ni. Nilifika, nikamwambia, nikazungumza naye. Hiyo ni nafsi ya pili, nafsi ya kwanza. Nafsi ya pili huwa ni nadra. Nafsi ya pili huwa ni nadra kwa sababu hapo lazima utarejelea yeye. Kwa hivyo utakuwa unatumia umekuja, umefika na mambo kama yale. Kwa hivyo unaruhusiwa kutumia nafsi hizi zote.
Ina round ni automatic.
Lakini katika hayo maelezo, kumbuka usiweke maelezo mengi katika usimulizi wako. Tumia uashiriaji sana. Tumia analojia. Analojia nilisema ni kule kulinganisha. Tumia sitiari na mbinu nyingine ambazo zitakuwezesha kuwasilisha mada yako ama hadithi yako kwa ufupi na ubanifu, kwa sababu huna muda mwingi wa kueleza yule ambaye unataka kusimulia kuhusu. Kwa mfano, ikiwa
Kali ni laana kali.
ama muda mchache tu wa kumweleza Rosa, kwa hivyo huenda usiende ndani kama yule ambaye anaandika riwaya. Hapo tunaelewana eh?
Ndiyo daktari, tunaelewana.
Tutakuwa na nafasi ya maswali. Kwa hivyo kama kuna sehemu ambayo utakuwa hujaelewa, nitakupatia nafasi ya kuuliza maswali.
Hii nayo ndio positive inaonyesha.
Sawa, na pia alikuwa nimewaarifu iwapo kuna yoyote mwenye swali aliweke swali lake, itakuwa urahisi angalau ile maswali yote utapata kuyasoma upate kuyajibu daktari.
Ndio kweli, asante sana. Alafu tuna vile vile ubanifu na udokezaji. Mtunzi wa hadithi fupi huacha mapengo mengi katika usimulizi wake, na mara nyingi yanajalizwa na udokezaji. Yaani wewe mwenyewe ukisoma tu kuna mambo fulani bila hata kuelezwa sana. Kwa mfano, unaposoma hadithi fupi ya hadithi ya Mayai Waziri wa Maradhi iliyoandikwa na Euphrase Kezilahabi, tayari utajiuliza kwa nini mwandishi ametumia waziri wa maradhi? Mbona jina lake ni Mayai? Kuna uhusiano gani kati ya mayai na maradhi? Je, mayai hudokeza nini? Je, kwa nini matukio yanatokea usiku? Je, ni kwa nini hadithi fupi inapoanza waziri anaangalia picha zake, jana yake yani? Je, usiku na jana yake vina uhusiano gani? Kwa hivyo haya ni mambo ambayo wewe mwenyewe itabidi wakati unasoma unaweza kuyapata, kwa sababu hiyo mbinu ya udokezaji inajitokeza wewe mwenyewe. Kuna mambo ambayo utaweza kuyajaliza bila hata kuelezwa, sababu huna wakati mwingi kama mwandishi kueleza mwandishi mambo mengi. Wewe kazi yako ni kuyabana, mengine mwandishi akisoma ama sio mwandishi, msomaji akisoma ataweza kuyajaliza. Na kuhusu dhamira, ubanifu na dhamira, kumbuka dhamira ni wazo kuu la mwandishi, ama unaweza ukasema ni lengo kuu la mwandishi. Unataka kuzungumzia kwa mfano elimu. Katika elimu, elimu itakuwa ndio dhamira, lakini kwenye elimu unaweza kuwa na maudhui, kwa mfano ya teknolojia, ya vile ambavyo mtaala wa CBC unafaulu na mambo mengine mengi.
Lakini kumbuka dhamira yako pale juu ni elimu. Chini ya hiyo dhamira ukapata pia unazungumzia kwa mfano wanafunzi pia vile wanavyoshirikiana, ukapata maudhui ya ushirikiano. Kwa hivyo dhamira katika hadithi fupi imedhibitiwa kwa kiasi kikubwa na kaida hii ya ubanifu. Kwa hivyo ikiwa utakuwa na mada, utakuwa na dhamira pana, basi hutaweza kuandika hadithi fupi nzuri, kwa sababu muda hautakuruhusu kuandika mambo mengi sana. Kwa hivyo lazima ujikite katika sehemu ndogo, ili hata ukiwa na maudhui mengine unaweza kuyaeleza bila kuwa na changamoto ya wakati, sababu wakati ni mfupi. Kwa hivyo dhamira ijitokeze wazi wakati unapoandika hadithi fupi. Kwa hivyo unapoandika hadithi fupi utasema dhamira ni kuhusu afya, lakini maudhui ambayo nitakuwa nayo yatakuwa kuhusu, kwa mfano, nitakuwa na maudhui ya wachezaji kucheza ili kujenga misuli yao wawe na afya njema. Kwa hivyo utatuonyesha wanafunzi ambao wanacheza, lakini unaona, unakumbuka dhamira yako ni afya. Utakuwa pia na maudhui mengine ambayo yanaonyesha kuwa wanafunzi ndio hao wanaenda mazoezi asubuhi, lakini kumbuka dhamira bado ni afya. Kwa hivyo unapata kuwa kila unapoanza hadithi fupi, jua dhamira yako kwanza, ndio uweze kusema dhamira hii itajengwa na maudhui yafuatayo. Na ndio maana unapoandika hadithi fupi, anza kwa kuandika kichwa. Usiandike hadithi fupi kisha ndio unasema sasa mimi hapa kichwa changu ni hiki. Hapana, kwa sababu kichwa ndio dira ambayo itakuongoza katika kuandika kuhusu dhamira, kuandika kuhusu hata maudhui. Kwa hivyo ni muhimu sana unapoanza hadithi fupi uwe na kichwa. Kwenye lugha, ubanifu na lugha au mtindo, hakikisha kuwa maneno, sitiari, matamathali au mbinu za kisanaa unazotumia zinakuwezesha kusema mengi kwa maneno machache. Juzi nimekuwa nikihariri hadithi, si hata hadithi fupi, ni riwaya. Mwanafunzi ameandika riwaya ndefu.
Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni.